Shirika la fedha duniani IMF litaipa Kenya mkopo wa shilingi bilioni 30, huu ukiwa ni mkataba mpya baada ya Kenya kukidhi mahitaji ya shirika hilo. Kenya na IMF yamekubaliana kuhusu sera za kiuchumi ambazo zimejumuisha kutoa mkopo huo ambao unatakiwa kulipwa ndani ya miezi 38. Taasisi hiyo yenye makao yake makuu Washington, Marekani, ilikuwa imetoa masharti pamoja na kuishinikiza Kenya kutambua majina ya watu ambao wanamiliki kampuni ambazo zilitoa huduma zake kwa KEMSA na vilevile kampuni ambazo zilihusishwa na serikali na mchakato wa zabuni hiyo. Usimamizi wa KEMSA ulikumbwa na utata na hata sasa jeshi la Kenya limechukua hatamu. Naam, mtazamaji, sasa tuzamie masuala ya elimu ambapo chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret kinakabiliwa na msukosuko wa fedha na uongozi. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali ilitahadharisha kwamba huenda chuo hicho kika